Watazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya USCF Mlimani CCT, tunakuja kwa mara nyingine tena. Pembeni yangu kuna kaka na pembeni yangu kuna kaka. Mimi nisiwatambulishe, watajitambulisha wenyewe. Karibu kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Elias Jacob Stefano. Ni mwanakwaya mzuri wa kwaya yetu pendwa na makini ya USCF Mlimani.
Asante. Naomba ujitambulishe mtazamaji ajue wewe ni nani.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Jeremiah Yombo, ni mwanakwaya wa USCF Mlimani CCT na tuko leo hapa kwa pamoja kujumuika kwa ajili ya upendo wa Bwana. Asante.
Labda mtuambie ni mnaelewa nini maana ya USCF Mlimani Day na mmejiandaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa uhalisia kama inavyotafsirika ni siku maalum kwa ajili ya USCF Mlimani. Ni siku ambayo ndiyo siku ya kutazama kila kitu ambacho Mungu amewajalia wana wa USCF Mlimani. Lakini pia kwa habari ya maandalizi umeniuliza pia nipende kukujibu, lakini na kuwajulisha wengine ya kwamba maandalizi ni mengi mazuri na ya kutosha, na kwa hakika natamani kila mmoja afike siku hiyo, maana maandalizi ni makubwa. Asante sana.
Ni kwa nini USCF Mlimani Day?
Siko mbali sana na mwenzangu alivyosema, maana USCF Mlimani ni siku maalum kwa ajili ya sisi watu wa Mlimani.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo kiukweli imepambwa na vitu vingi, na jambo kubwa ambalo tunalitegemea kuliona na kulifanya ambalo watu wengi tunatamani wawepo na walishuhudie ni uzinduzi wa albamu yetu pendwa.
Kama hujawahi kuwaona hawa bwana, mimi nimeshawaona. Yaani kwenye kwaya pale huwa wakisema kwenye kipengele cha kucheza, hawa jamaa wako vizuri. Lakini sio kwenye kwaya tu, nimekuwa nikiwaona kwenye ministry mbalimbali kama drama ministry. Ni bwana, wamekuwa ni watu wanao perform vizuri sana. Labda niwaulize siku hiyo ya USCF Mlimani Day kwamba drama ministry itakuwepo ama ni uzinduzi tu wa album?
Asante. Kuna mambo mawili ambayo yanatokea ambayo kwa hayo yasipokuwepo mambo yaende vizuri. Kwanza ni kwaya ya USCF Mlimani CCT, lakini jambo la pili ni drama ministry. Kwa hiyo kwa sababu tunakuwa na event maalum na ni siku yetu, nikwambie kwamba drama ministry tutakuwepo na tutakuwa na tukio nzuri maalum ambalo kwa hakika tutaigiza mchezo ambao haujawahi kuigizwa na kikundi chochote cha uigizaji kwa Tanzania hii. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri, natamani kila mmoja afike siku hiyo.
Jeremia, unawaambia nini kuhusu drama siku ya USCF Mlimani Day?
Naam.
Hebu mwambie mtazamaji anayekutazama kwamba mmejiandaaje kama drama na kama wanakwaya.
Kwanza kabisa mtazamaji, unachotakiwa kufahamu, hakikisha kabisa umekuja na mbavu ya ziada, maana ulionayo tutaivunja kweli kweli.
Kama watu wamekuwa wanajua siri iliyojificha ndani ya siku hii, wasingetamani kukosa. Kauli mbiu iwe ni moja tu ya kuambiana majumbani, twende mlimani. Tarehe 15 mwezi huu twende mlimani. Ni Yombo 5, usikose. Liko tukio njema ambalo tumeliandaa na siku hiyo itakuwa ni siku ya kihistoria rohoni na mwilini. Karibu sana siku hiyo.
Unamwambiaje mtazamaji anayekutazama sasa hivi, aliyoko hosteli, nyumbani, darasani, kwenye discussion, library, unamwambia nini kuhusu siku ya USCF Mlimani Day?
Kiukweli mtazamaji unayenitazama sasa hivi, yani hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi wa 5, walai Mungu ameikusudia kuwa siku njema sana kwa watu wake. Karibu sana, karibu sana. Tufurahi pamoja, tuimbe pamoja na tumtukuze Bwana. Tutacheka sana, tutacheza sana, tutamsifu sana Bwana na album itazinduliwa kwa uwezo wa Bwana.
Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya USCF Mlimani CCT kwa habari na burudani zaidi. Asante.